Jana huyu hapa ananipeleka huyu.
Nipo hapa.
Na anasema yuko tayari kwa ajili ya bwana, uko tayari kusafirisha mashabiki kwenda uwanja wa Mkapa?
Dereva mkubwa, nipo hapa kwa ajili ya CHAN. Tupo tayari kumuunga mkono Mama Samia na timu yetu ya taifa kwa ajili ya mashindano ya CHAN yanayoanza tarehe 2.
Ehe.
Tuko tayari
Okay, kwa hiyo atanipeleka pale Mikumi wakati nakwenda kuchukua kitambulisho changu kwa ajili ya kukava mashindano haya.
ya kuingia uwanjani.
Yeah, kwa hiyo usafiri wetu ni kama hivi.
Huu ndio usafiri special kwa ajili ya CHAN, na pia tunaletea na sticker.
Nataka tuondoke hapa kwenye bodaboda na kijana huyu na kavaa nani hapa?
Navaa magwanda.
Helmet hajavaa lakini.
Helmet ipo. Helmet ipo.
Okay. Basi wenzetu Mikumi pale uniache, alafu tachukua usafiri mwingine.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka kufika uwanja Benjamin Mkapa, usafiri ni wa kutosha. Kuna bodaboda kama hivi, kuna daladala, kuna kila kitu.
Usafiri ni mwingi mno, kuna bodaboda, kuna daladala, kuna mabasi.
Hapo ndo tunaondoka hivi. Hii ni mitaa ya Mwembe Chai na nimechukua bodaboda. Naenda mpaka Mikumi pale kuchukua usafiri kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuchukua kitambulisho changu tayari kwa ajili ya mashindano. Na hii ndo usafiri, unaweza ukachukua mabasi haya na kwenda Mbagala, lakini ukashuka uwanja wa Taifa pale Benjamin Mkapa vizuri kabisa. Na mimi naingia kwenye basi hili. Okay, nice. Ni eneo la Benjamin Mkapa na hii ni hoteli. Sijui kama itakuwa tayari kwa ajili ya kupokea mashabiki, lakini ni hoteli ambayo iko karibu na uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa nimesema unaweza kupata chakula, naona kuna karabatiwa vizuri. Na ile ndio hoteli ambayo nimesema, sijui kama itakuwa tayari kwa ajili ya mashindano. Huu ndio uwanja wa Uhuru ambapo waandishi wanakuja kuchukua beji zao kwa ajili ya kuripoti mashindano. Na mimi niko tayari, nimeshafika hapa kwa ajili ya kuja kuchukua beji yangu. Hapa ndio kama unavyoona waandishi na watu mbalimbali wamekuja hapa kwa ajili ya kupata vitambulisho vyao kwa ajili ya mashindano. Na huyu ni mzee wa So printing, I've already submitted to the CAF officials, and this is Omar Mutasa, a prominent journalist from Uganda. So I'm waiting my badge. I'm receiving my badge here. Thank you very much. It's written Njedengo Malio. So kwa hiyo niko kuingia sasa hivi hamna shida, si ndio? So I'll be ready to cover the competition. Thank you. Na mimi tayari nimeshachukua cha kwangu. Niko tayari kabisa kwa ajili ya kuripoti mashindano haya. Naamini ni mashindano ambayo yatakuwa ni mazuri sana, ambayo yatakuwa na ushindani wa hali ya juu, na ukizingatia siku ya Jumamosi ni ile mechi ya ufunguzi kati ya Tanzania na Burkina Faso. Na ukija hapa hakuna kwa kweli mizunguko. Unaonyesha barua yako kutoka CAF, basi unaprintiwa kitambulisho chako na unakabidhiwa. Ni safi kweli kweli, hakuna ukiritimba kwamba wanatakiwa wapate wachache, kwa sababu ukishafuata utaratibu basi kupata kitambulisho kwa inakuwa ni rahisi. Jipangaje kuhakikisha kwamba mnahudumia mashabiki ambao watakuja kiwanjani kuangalia mechi?
Kwa sababu hata
Tumejipanga vizuri, tunawakaribisha kwenye hoteli yetu, mtapata vyakula vizuri, mtapata huduma nzuri.
Hebu niambie ni vyakula gani ambavyo vitakuwepo, na unajua watu wanapenda vitu vitamu vitamu vile eh?
Okay, asubuhi kunakuwa na supu ya ng'ombe, supu ya mbuzi, mtoli,
Na inasemekana sababu ni mojawapo ni kujaribu
utumbo wa mbuzi, kichwa, ulimi.
Okay.
Mchana pia tuna kila design ya vyakula, ugali nyama choma mbuzi, ugali nyama choma ng'ombe, chipsi, mishikaki, kuku, wali samaki, wali nyama. Tunawakaribisha wateja wetu.
Mtu anachukua dakika ngapi kuhudumiwa?
Hachukui dakika nyingi, maana chakula ukitoa na chakula kipo tayari. Kwa hiyo tunatoa oda jikoni, unaletewa mezani na vinywaji pia vipo.
Sawa.
Tunawakaribisha sana wateja wetu, tunawasubiri, tunawapokea salama, tuna vyakula vizuri. Karibuni sana. Ni 5,000. Yaani ukitaka nyama choma ya mbuzi na ya ng'ombe 5000.
5,000.
Yes.
Very cheap.
Yes. Inakuja mboga majani, kachumbari, ndimu, pilipili.
Okay.
Na nyama zenyewe ndio hizi.
Ndio hizo.
Eh bwana, umezichoma vizuri kabisa, watu wataenjoy.
Mbuzi, ng'ombe.
Hiyo ni nini mbavu? Mbavu ya mbuzi. Naona mpishi mwingine yuko hapa, safi kabisa. Aha. Kwa hiyo watu wataenjoy sana.
Tunawakaribisha.
Kwa hiyo na mimi nikija kesho kwanza nianzie hapa kabla sijaingia kiwanjani. Hebu niambie kuna nini humu? Unaona na friji nzuri. Vinywaji gani viko ndani humu?
Kuna Pepsi, Fanta, yani hivi ni vinywaji vya take away tu.
Ah, okay. Lakini sasa hivi haviruhusi kuingia navyo kiwanjani au mtu anakunywa hapa hapa na
Mtu anakunywa hapa hapa. Safi kabisa, bei rahisi, bei poa. Ya kawaida.
Shilingi ngapi?
Fanta 1000, Pepsi 1000, soda zote ni 1000.
Unawaambiaje mashabiki kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia hii michuano?
Mashabiki wajitokeze kwa wingi kwenye restaurant and bar Mama Denyeka, tunawakaribisha, tuna juisi fresh pale, kila kitu.
Jumamosi kuna mechi ya ufunguzi kati ya Burkina Faso na Tanzania. Unawaambiaje mashabiki kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia mechi hiyo?
Tunaambia waje kwa wingi. Sisi wenyewe tunaisubiri na tunawakaribisha wageni wetu wote.
Tena tiketi ni shilingi 2000 tu, unajua hiyo.
Hivyo 2000 tu.
You can see. Very nice. The blender. Actually blending and fresh. So you can enjoy not only enjoying the football in the pitch, but also you can enjoy different foods and different things. Like this is a fresh juice, and this is the juice that you trying to mix up. Hii itakuwa ni fresh kabisa.
Ni fresh tamu.
Okay.
Ya baridi.
I see. Kwa hiyo mtu akitaka anachagua matunda, si ndio?
Anachagua tunda, anataka embe passion, parachichi na embe, nanasi tupu.
Okay.
Anapata.
Hebu weka tuone hapo unavyotengeneza hapo. Hapo ndo umeshaikatakata tayari.
Hapa nimeshaikatakata tayari.
Kwa hiyo juisi kila kitu mashabiki wanaweza kupata. Unaambiaje mashabiki sasa kuhakikisha kwamba wanatembelea?
Kwa wingi wanywe juisi. Tamu sana.
Okay, na kuna mteja anaagiza juisi hapo.
Kuna mteja anaagiza juisi.
Safi sana.
Safi.
To nani?
Naitwa Matei.
Matei nani?
Joakim Kuna.
Matei, Jumamosi ndo tunaanza mashindano ya CHAN. Kwanza umejiandaje kuwauzia mashabiki jezi?
Yaani kwa mauzo ya jezi tumejiandaa vizuri.
Okay. Kwa hiyo unategemea utafanya biashara nzuri wakati wa mashindano?
Sana.
Naambiaje mashabiki kununua jezi za Taifa Stars wakati wanaenda kuangalia mechi?
Nawaambia waje wanunue ili kuhamasisha timu yetu siku ya mechi.
Kwa nini umeamua kuchagua jezi ya Taifa Stars?
Kwanza niseme nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea CHAN mwaka 2025. Na ni jambo la faraja sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Imefanikiwa pakubwa sana mno kupiga hatua hii. Tuseme soka letu kiufupi limekuwa. Nanunua jezi hii kwa ajili ya kuipa sapoti timu yangu ya timu ya taifa ya Tanzania kwa mwaka huu. Tunasema hii tunabeba. Imekuja kwetu tunachukua.
The message to the soccer fans to turn up to see, especially the first opening match between Tanzania and Burkina Faso.
Yes. Good luck, Tanzania. I believe you can do really good in this tournament, and I think everybody is proud to see CHAN happening in Dar es Salaam.
Football, as the late Nelson Mandela said, football unites people. Football builds up tourism, and definitely tourism has to be there. This is a chance for the three countries to boost up their tourism. And if they don't boost up their tourism now, we don't know what will happen come 2027 when AFCON will be staged also in these three countries.
Usafiri upo kama unavyoona magari yapo kwa ajili ya kuchukua abiria kuwaleta uwanjani hapa kwa ajili ya kushuhudia mechi. Na hii ndio Benjamin Mkapa kama inavyoonekana kwa mbali, iko vizuri kweli kweli. Ya uwanja kule kwenye pitch, vitu vikiwekwa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa safi kwa ajili ya mashindano hapo kesho. Yangu ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambao uko tayari kwa ajili ya mechi ya ufunguzi kati ya Burkina Faso na Tanzania Taifa Stars. Bila shaka utakuwa ni mchezo wa kusisimua. Nikiripoti kutoka Benjamin Mkapa, Malio Cheto, TBC1.